Zangu kwanza nashukuru sana kwa wote ambao mmejitokeza hapa na wote ambao mmekuja hapa, lakini kabla sijaanza kuongea sana, kwanza lazima nijue uwepo wa mkuu wa wilaya wa Kisarawe Mheshimiwa Nixon Simon, na pia kuna Yenga pia ni mkurugenzi Yenga ambaye ni mkurugenzi wa Yenga Classic Wear Sunderland, ambaye ni mwanafanyabiashara mkubwa sana Kariakoo, wasanii wenzangu BHK agent wangu pia na watu wote media, marafiki na watu wote wa karibu, nashukuru sana kwa kuwepo hapa na mimi leo. Na wengi tunaijua brand ya African Boy, wengine hata hawanijui mimi, wanaijua brand ya African Boy mitaani na sehemu nyingine. Ni brand ambayo imekuwa kwa muda mrefu sana, ni brand ambayo nashukuru Mungu ni local brand ya nyumbani hapa hapa, lakini imekuwa na mapokezi makubwa sana, na kila mtu ambaye anaivaa hii brand ya African Boy anakuwa proud kama amevaa hizo brand nyingine kubwa ambazo ziko duniani. So nashukuru sana sana kwa hilo. Kwanza kabisa nataka niwape historia fupi sana kwa sababu hatuwezi kuongea sana leo kuhusu African Boy. African Boy mara kwanza kabisa ilianza kama naweza kusema hashtag au nickname, kwa sababu nilikuwa nasoma before, nilikuwa nasoma China, nilikaa kule kwa muda mrefu kidogo, na kwa bahati nzuri au mbaya naweza nikasema wakati niko China watu wengi sana sijui walikuwa wanaona nini, labda kutokana na kutotembea. Unajua wenzetu Asia hawatoki sana kwao, kwa hiyo Afrika wanaoijua wao ni sio Afrika tunaishi sisi na tunaijua. Wanaamini Afrika ambayo wanaijua ni ile Afrika ambayo wanaiona kila siku kwenye macho yao, ile Afrika wanaona tu wanyama nini, hawaamini kama kuna hayo maendeleo. Hadi sasa hivi wengine hawaamini hivyo. So wakati mimi niko kule, wengi walikuwa hawaamini kama mimi natoka Afrika kutokana na jinsi ninavyovaa mavazi yangu na quality kila kitu. Kwa hiyo wakawa wananiita, yaani wananiambia, "Wewe ni from Africa, mbona hujakaa ki Afrika? Huko Afrika kwenu mko hivyo kweli?" Mimi I was not proud of that. Sikupenda kabisa hiyo, kwa sababu naamini nyumbani kwetu ni pazuri tena zaidi hata ya kwao sometimes. So nikaanzisha ile yangu kama ya African Boy so that I can be proud of my home kama mimi natokea Afrika. Nikaanza African Boy, African Boy. Kwa hiyo nikawa naitwa sana hivyo. Kwenye kuitwa sana African Boy huko nyumbani, wakati nimetoka nilikuwa miziki natoa, nina umaarufu kidogo. Kwa bahati nzuri vijana wengi walikuwa wananiangalia kwenye mavazi. Jux, nikivaa kitu hichi watu wengi wananifuatisha mimi ninavyovaa. Kasema bwana, yeah, sio mbaya hii African Boy, let me try to do something ambayo ni yangu mwenyewe, kama vijana wengi wanaweza wakanifuata pia. So nakumbuka nikapata likizo moja, nikarudi hapa, nilianza kuprint t-shirt za mtaani kabisa. Nilichukua print t-shirt nikaiandika African Boy. Dada yangu yuko hapo Fatma 85, shout out kwake, ni mpambanaji sana pia, ni mfanyabiashara. Nikawa nimeweka kwenye duka lake pale. T-shirt nakumbuka zilikuwa chache sana, kama 20 hivi. Post hadi leo kwenye Instagram yangu ipo, mwaka 2013 iko chini hiyo post. Nilipopost watu wengi walitaka ile t-shirt. In 2 hours ile t-shirt iliisha yote, nilikuwa nimeprint tu kawaida. Nikasema wow, hii nadhani ni biashara. Kama naweza nikavaa nguo nyingine, watu hata wafanyabiashara wengine wakubwa walikuwa wanachukua picha zangu wanawaonyesha watu au watu wanakuja madukani, watu wanataka labda kama hii nini. Nikasema why nisitumie kitu ambacho kama na convincing power naweza nikafanya mimi kitu changu. Kwa hiyo hapo ndio ilipotokea African Boy. Zile t-shirt zilivyouzika, trip ya pili nilikwenda tena China, ndo nikaenda nikajiongeza kidogo kutengeneza kwenye quality nzuri. Nikatengeneza kofia nakumbuka zenye quality kidogo, lakini nilikuwa bado, kwa sababu nasoma muziki huku nafanya, lakini bado naendelea kusoma. Kwa hata mtaji wangu wa biashara, kwa watu wanaojua China, Sunderland watakuwa wananielewa pale. Ukitaka kutengeneza mzigo huwezi kuwa unataka pisi 10, pisi 20, haiwezekani. Pisi chache tena kwa rangi moja unataka pisi 1000 ngapi? Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, nilikuwa naunga unga hivyo hivyo. Nikaanza na kofia, kurudi tena zikaisha, nikawa natuma natuma kwenda kuendelea, nikawa napata mtaji zaidi, naendelea na mashabiki wanazidi wa brand ya African Boy. Tukaenda tukaenda hadi Mungu akasaidia, tukawa tunaweza tukatengeneza t-shirt, tukatengeneza vest, kofia. Hiyo ni zaidi ya mwaka na kitu. Tukawa tunaweza tukanunua mzigo hadi kuanzia milioni 10, 15 na 20. Mimi na timu yangu, namshukuru sana meneja wangu African Boy ametoka kuongea hapa Eriki, tulikuwa naye sana kwenye hizo hustle zote, tunapambana hadi ikafika hatua Kwa tunaweza kununua mzigo pisi 10,000, 5,000 na kuendelea, lakini bado mtaani demand ikawa kubwa sana. Watu wengi walikuwa wanataka African Boy mtaani, brand ina nguvu, lakini hatuwezi kudeliver demand ya watu wanaotaka kwa sababu nilikuwa sina nguvu ya huo mtaji. Lakini bado sikukata tamaa, niliendelea kupambana. Bahati nzuri kule sehemu ambayo nilikuwa natengenezea t-shirt zangu za African Boy, kuna hicho kiwanda cha vendor, wakaniambia, mbona wewe biashara yako kwa muda mfupi sana unanunua t-shirt 10,000, 5,000, in 2 weeks unarudi tena. It means una demand kubwa, lakini hauna power ya kudeliver kitu ambacho kinatakiwa. Nikasema ni kweli. Basi yule mchina akaniacha, nilikuwa narudi tena, ilikuwa spidi kubwa sana, kwa ni sio kawaida. Hata hao wenye mitaji walikuwa hawawezi, nilikuwa nauza kwa muda mfupi, yani kama chakula au maji. Naona pisi 1,000, 10,000, baada ya tu inarudi tena na order. Nasema no, I think hii inaweza kuwa biashara. Bahati nzuri tena meneja wangu Eric, shout out sana kwake, alikuwa tuko naye kule. Kile kiwanda kikaniambia, bwana, tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja, kama tunajua demand yako ni kubwa kuliko nini, you own the brand, lakini sisi tutajaribu. Unaweza kufanya biashara sasa kubwa, can you be a serious businessman? Siongee uongo, mara kwanza hata niambia hivyo, nikasema ni sawa. Kaambiwa ushawahi kuona pisi 50,000 zikionekana kwa macho unaweza kuziuza? Ni kweli, nikasema naweza. Nikaenda kuoneshwa. Ndugu zangu, pisi 50,000 za nguo au pisi 100,000 ukiziangalia kwa macho, ukiambiwa unaweza kuziuza kama una roho ndogo, unaweza kusema hizi siuzi, haiwezekani kuuza. Lakini nashukuru Mungu, timu yangu, watu wangu, tukasema sawa, kwa sababu siku zote sisi wanaume na mtu mpambanaji, na kama una ndoto kubwa sasa inawezekana. Basi kuna kiasi tukakitoa pale kwa uwezo wetu, tukapewa ule mzigo. Pewa ule, tutafute sasa watu ambao tunaweza tukawauzia, kwa sababu mzigo mwingi kama ule lazima upate maagent, mtu ambaye anaweza kuwa na masoko makubwa akaweza kuuza kwa pamoja. Kwa hiyo tukapambana, tukaweza kufanikiwa. Shout out sana kwa BHK ambao yupo pia hapa. Yeye ni mtu ambaye aliniamini sana kwa brand yangu, na ilikuwa ni pesa nyingi sana wa kwanza aliyoweka, sio pesa ndogo kwa mtu ambaye kwa local brand anaweza kuuza Nike, Adidas, kuamini brand ya nyumbani na kuweka zaidi ya milioni 300, 400 na kuendelea, kwa sababu ya kununua kitu ambacho anaamini nanunua, kwa sababu mimi alikuwa ananilipa kabisa, afu mimi inabidi nisaidie auze, lakini aliamini hivyo. Mungu si Athumani, kwa hiyo mzigo tukaweka Tanzania. Trust me, miezi mitatu ule mzigo uliisha wote wa African Boy, ulikuwa na thamani kubwa, so tukaweza kuuza. Kuanzia pale safari ikawa nzuri, mimi mwenyewe nikaanza kutanua bidhaa zikazidi zaidi. Sasa hivi naweza kusema mimi ni mfanya biashara mkubwa sana Tanzania, mfanya biashara ambao nalipa kodi sana ya serikali ya nchi yangu, na ni bado kama kijana naweza kusema kwamba hivi vitu vinawezekana, lakini ukiamini. Sasa hivi African Boy ina miaka karibia 6 au 7 tangu imeanza, lakini leo hii African Boy tuna duka Uganda, tuna duka Kenya, tuna duka Kariakoo.